Mwashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi, waheshimiwa mapadri, madekano na mapadri wote ambao wameshiriki ibada hii, pamoja waheshimiwa masista wa mashirika yote ambayo yameshiriki ibada hii ya Jubilee, na waheshimiwa wenye viti wa utume wa walei na vyama vingine, waheshimiwa mafrateli tusiwasahau, na pengine pamoja na watumishi wa altare. Jubilee irudi. Sasa kwa masikio yangu yawezekana pia amezeeka, nilisikia kama irudi. Mnaposema Jubilee irudi, kumbe rudi. Kama inarudi tena baadaye ni vema. Nilipokuwa nikisikia sikia hivi rudi rudi, kumbe ni rudi ama rudi, sijui. Kwa hiyo ningesema itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Padre Silvestri Kachiwile. Sasa nadhani mwenyekiti alisema kwamba katika majedwali yake ya historia anasema nimefika hapa 1800 1984. Nitaka nisikie kama mnaipokea namna gani. Kwa hiyo nimefika hapa 84 nikitokea Rumuma. Mara moja nikapata barua ya kuja hapa kumpokea Padre Peter. La pili nimelisahau, lakini alikuwa Mkapuchini. Nadhani wale wakongwe ama watu wa zamani kama mimi mnamkumbuka. Nadhani ndiye aliyejenga, lakini baadaye pia alikaa Padre Vincent, walikuwa wanamuita KK tatu. Wale wa zamani mapadi wanaelewa maana yake ya tuseme kirefu cha KK tatu hizote. Kwa hiyo mazingira yalikuwa magumu baada ya kupokea mikononi mwa wazungu, mpaka siku moja ni kama nilipata pressure, lakini ya hasira, si ya kuanguka, kwamba watu wanalalamika, padri wasema wewe umekuja wapi mitumba, wapi misaada? Mimi nimetokea Rumuma, nimeletwa hapa sasa nije na mizigo ya vitunguu kule Rumuma, na nilikuenda tu kwamba kwa msaada ambaye paroko alikuwa ameenda nyumbani ama likizo kidogo, mimi nilienda kama kumshikia kwa miezi 9. Sasa nakuja maandalizi ya kuchukua mafurushi ni yapate wapi, lakini niliwaambia kwamba mnalo eneo hili hapa. Kwa hiyo muone kwamba hicho ndicho nimeleta mizawadi yangu na utume. Kwa wale wa masista nadhani wa zamani kama wapo sijui, lakini wapo nimeona kina Jasimira na nani, nimeona pale wapo pale. Nadhani walikuwa bado wadogo wadogo, lakini si kama vitoto vidogo. Nikawaambia basi sisi na masista tutafanya kazi za kufanya kazi hapo bustanini maeneo yote baada ya kula mpaka saa 8 za usiku, na tulifanikiwa. Sasa siwezi kutaja mambo mbalimbali. Nilikuwa na vijana wangu, hii nyumba nilimwambia mtu mmoja akasema, sasa wewe uliacha, mimi niliacha nyumba hiyo, lakini tegemea hiyo nyumba pengine imeboreshwa. Ilikuwa ni ya vijana wangu ambao tunaamka asubuhi baada ya chai, maeneo haya yote tunalima na ng'ombe plow, tunalima na ng'ombe Kujikimu na kukidhi haja ambayo walikuwa wanasema wewe umeleta nini mitumba? Mimi sikuleta mitumba. Baba yangu hana mitumba wala ukoo wetu hauna mitumba. Lakini basi kwa kifupi nataka kusema kwamba labda hizo ndizo salamu zangu za mapadi wa kale ama mapadi wa kale, kwamba mimi naye furaha kufika kwenu kwa jubilei hii ya miaka 50. Jubilei irudi. Upendo. Basi nadhani nisiwe mrefu kwa kusema, lakini nafurahi sana kama alivyosema Baba Askofu, jubilei kwa kweli ni kuja kutoa shukurani. Hata mimi nijikongoja nije nitoe shukurani tu, sikuleta chochote, sikuleta chochote, bali nimekuja na mimi kuchota neema na baraka zenu ambazo mnasherehekea kwa miaka tangu parokia ianze mpaka sasa ambapo mnaisherehekea 2025. Jubilei, jubilei rudi. Asanteni sana.